إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Baada ya kutanguliza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbele yetu hapa katika hii majlis tuna kitabu ambacho kinazungumzia itikadi ya ahli sunnah wal jamaa, wa hiya risalat al-mandhumah ar-ra'iyya fi sunnah. Al-mandhumah ar-ra'iyya fi sunnah cha mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu ambao walikuwa wamesimama katika aqida iliyokuwa sahihi na manhaj iliyokuwa ya sawasawa. Hichi kitabu ni cha al-Imam Saad, jina lake Saad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn Abul Qasim Az-Zanjani rahimahullahu ta'ala. Huyu amezaliwa mwaka 380 Hijiria, karne ya 4. Kwa hiyo ni mwanachuoni wa siku nyingi aliyetuandikia mambo muhimu katika aqida ya ahli sunnah wal jamaa na ahlul ilm walipozungumzia historia yake wamemsifu kwa ausaf ambazo ni nzuri katika vitabu vyao mbalimbali. Katika hao Al-Imam Ismail Al-Hafidh At-Tamimi rahimahullahu ta'ala anasema katika kumwelezea huyu Abul Qasim Az-Zanjani rahimahullah, anasema imamun kabirun, huyu ni imamu mkubwa, arifun bisunna, ni mjuzi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwemo mambo ya itikadi, ni mjuzi, ni katika wanachuoni wakubwa wa hadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali anasema Ibn Tahir rahimahullahu ta'ala, ma raaitu mithlah, sijaona mfano wake katika masail ya ilm, katika masail ya at-ta'abbud, ya kuabudu, sijaona mfano wake katika zama zake. Bali anasema mmoja katika wanafunzi wake, wa huwa al-Imam As-Sam'ani, huyu ni katika wanafunzi wake wakubwa ambao wamechukua ilmu kutoka kwake. Anasema kana hafidhan mutqinan wari'an kathira al-ibada, alikuwa ni hafidh, alikuwa na hifdhi nzuri, na alikuwa ni mcha Mungu, ni mwingi wa kufanya ibada. Hawa ahlul ilm sifa yao kubwa walikuwa ni watu wa ibada. Kwa hiyo hapo anajifunza talibul ilm kwamba akipita njia ya hawa ulama, Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha na atamjalia kupita mapito yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ana ausaf nyingi. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema huwa imamun fi sunna, huyu Abul Qasim alikuwa ni imam katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lahu fiha qasidatun ma'rufa, anayo katika hiyo sunna, katika hiyo itikadi, qasidatun ma'rufa, ana mashairi yaliyojulikana. Anakusudia hii mandhuma, haya mashairi aliyoyaandika katika kuelezea itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo akwali za wanachuoni kwa huyu alim ni nyingi. Al-Imam Adh-Dhahabi pia vile vile amemuelezea katika kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala, akaelezea historia yake na akasema kwamba liSa'din qasidatun fi sunnah, liSa'din qasidatun mashhuratun fi sunnah. Al-Imam Az-Zanjani ana mandhuma inayoelezea itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, na wanachuoni wamenukuu sana hii mandhuma katika vitabu vyao, ikiwemo al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ijtima' al-Juyush al-Islamiyya ameinukuu hii mandhuma. Wa huwa min kibari ulama ash-Shafi'iyya madhhaban, huyu ni katika wakubwa katika wanachuoni wa madhhab ya Kishafi'iyya. Kwa hiyo hii ndio akida yao ambayo tutaisikia hapa, na hii inaonyesha kwamba maulama walikuwa wakiandika itikadi, hawaandiki Kutoka katika nafsi zao, bal wanaandika itikadi iliyochukuliwa kwenye kitabu na sunna, kama tutavyokuja kuona insha Allah ndani ya hii mandhuma. Na kufariki kwake huyu al-Imam Az-Zanjani rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 471 Hijiria. Kwa hiyo ni alimu mutaqaddim, ni mwanachuoni wa siku nyingi huyu.